Hapo zamani za kale kulikuwako na mfalme ambaye alikuwa tayari ni mzee katika moja ya falme za huko Uchina. Huyu mfalme aliona sasa maisha yake yanaenda kutamatika, na hivi kwake yeye ilikuwa iko haja ya kuwaandaa vijana wengine ambao wanaweza kuurithi ufalme wake. Na alikuwako na watoto wa kiume ambao wangeliweza kurithi kiti chake cha ufalme, lakini aliwatazama vijana wake wote na akasema, sijamuona kijana yeyote kati ya watoto wangu ambaye ana sifa ya uaminifu kiasi cha kufaa kuwa mfalme. Na hivi mfalme huyu ambaye hakuwa mbinafsi aliamua kubadilisha utaratibu wa kugawana madaraka kwa kurithisha watoto wake, na sasa kuamua kukitoa kiti hicho kwa mtu yeyote atakayekuwa mwaminifu miongoni mwa vijana katika jamii ile. Na hivi tangazo likatolewa, wakaalikwa vijana mbalimbali kwa ajili ya kuonana na mfalme ili waweze kupewa kamtihani kidogo ambako katawapima uwajibikaji wao, lakini vile vile uaminifu wao, lakini vile vile namna ambavyo wanaweza kuilea jamii katika hali ya upendo na hali ya maendeleo. Na hivi katika mtihani ambao walipewa kwenye kuhakikisha wanailea familia, wanailea jamii vizuri, walihakikisha kwamba wanapewa mtihani ambao utawaonesha ni kwa kiwango gani wao wanaweza kuihudumia jamii vizuri, kwa wao kuhakikisha wanaotesha mbegu na mimea vizuri. Kwa hiyo wakaalikwa vijana wengi sana, na vijana 100 wakajitokeza katika kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye zoezi la kuwania kuwa wafalme endapo wangaliweza kushinda mtihani ule. Baada ya hapo, mfalme alimgawia kila mmojawapo mbegu, na mfalme aliwaambia kwamba baada ya mwaka mmoja tutakutana mahala hapa. Hakikisha unachukua mbegu hii, unaipanda, unaimwagilia, unafanya chochote ambacho utaweza ili uhakikishe kwamba unakuja na mmea au mche ambao umeota vizuri na umenawiri vizuri. Mfalme akawaambia kwamba yule ambaye atakuja na mmea ambao ni mzuri, huyo ndiye atatawazwa kuwa mfalme. Basi mbegu zikagawiwa kwa kila mmoja kati ya wale vijana 100 ambao walipita kwenye chekecho ya awali ya kustahili kuwa warithi wa mfalme. Katika wale vijana 100 kulikuwa kuna kijana aliyeitwa Yuan, naye pia ni miongoni mwa vijana 100 waliopewa mbegu kwa ajili ya kupanda, kumwagilia, kuiotesha na baada ya mwaka mmoja kupeleka mche ulionawiri na wa kijani mbele za mfalme. Miezi mitatu ikapita, mbegu zimepandwa, mbegu ya Juan haioti. Wenzake wanapokutana katika vijiwe wanaanza kufurahi, mbegu zao zinaota, wanamwagilia maji kila siku, wanamwagilia mbolea kila siku. Yohan anawauliza wenzake, mnafanyaje? Mbona mbegu yangu haioti? Wenzake wakawa wanamcheka, wanasema, Juan, una balaa gani wewe? Sisi wenzako tunaanza kuwania kuwa wafalme kwa sababu walau mbegu zetu zimeota na miche imeanza kuwa ya kijani. Kadiri miezi ilivyoenda, wale vijana wengine 99 miche yao ilikuwa imekuwa vizuri na inavutia, lakini Juan hakuna hata kitufe cha mche kilichochomoza. Juan alilalamika sana. Alichukua mbolea za aina mbalimbali, akajaribu kumwagilia, alifanya juhudi zote alizozifanya, lakini aliambulia tope jeusi tu ambalo lilikuwa juu ya mbegu aliyoipanda. Basi miezi 10 ikapita, Yohane amechanganyikiwa.
Wenzake miche imeshakuwa mikubwa, wanashindana tu kati ya wao kwa wao, nani anaweza kuwa mfalme, kwa sababu miche yao ilikuwa mizuri sana. Mwezi wa 11, mwezi wa 12 ukawadia, mwaka tayari. Wakapaswa waende mbele za mfalme kwa ajili ya kuwasilisha miche ambayo imeota kutokana na zile mbegu walizopewa na mfalme. Kabla ya siku mbili hivi kuelekea siku hiyo, Huang alikutana na mama yake akiwa analia. Akamwambia, mama, nafanyaje sasa? Wenzangu wameotesha mbegu zao, mbegu yangu haikuota. Nimemwagilia mwaka mzima, hakuna nilichokipata. Mama yake alimshauri kwamba usiwe na hofu, kwa sababu ulipewa mbegu na umefanya yote yanayopaswa kuhakikisha mbegu inaota na mbegu haijaota. Chukua lile tope ambalo lina mbegu ndani yake, kamwonyeshe mfalme, kamwambie kwamba nilijitahidi kadri nilivyoweza ili mbegu ipate kuota, lakini haikuota. Na hivi Huang akakubali ushauri wa mama yake, akaondoka, wakaenda katika chumba cha mfalme. Siku hiyo ukumbi ulikuwa umepambwa vizuri sana, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kutangazwa mfalme. Vijana wale wakawa wamejipanga vizuri, lakini Huang alijibambaza kwenye ukuta, akiona si tu aibu, lakini hofu kwamba kama ni yeye tu miongoni mwa wale vijana 100 ndiye ambaye mbegu yake haijatoa mche, basi huenda mfalme akakasirishwa naye na huenda akaamuru auawe. Huang alijibabaza pahala pa kujificha hivi. Kwa hiyo vijana wale 99 wakawa wanafurahi. Mfalme akaanza zoezi la kukagua kila mche. Alifurahi sana kila alipouona mche wa kijana mmojawapo, alitangaza kwa sauti kubwa kwamba huyu ni kijana mzuri sana, mche wake ni mzuri sana. Ukumbi uligubikwa na vifijo na nderemo, na palifikia pahala haieleweki ni nani kati ya wale vijana 99 ataweza kutawadhwa kuwa mfalme, kwa sababu kila mche ambao ulionekana mfalme alivutiwa nao. Baadaye mfalme alishangaa kumwona kijana mmoja aliyekuwa mbali kidogo na ukumbi. Akamwita, unaitwa nani? Akasema, mimi naitwa Juan. Juan akaanza kutoa machozi na kutetemeka. Akamwambia, kijana wangu usiogope, hebu njoo hapa mbele. Wale wenzake 99 wakaanza kumdhihaki, wanamuuliza, imekuwaje mche wako haujaota Juan? Juan akaitwa mbele, akaulizwa, kwa nini unalia? Akajibu kwamba mfalme, ulinipa mbegu, nimeipanda vizuri, nimeimwagilia vizuri, nimeweka mbolea vizuri, mwaka nzima mbegu yangu haijaota, na hivi naogopa kwamba imekuwaje kwa mbegu yangu tu haijaota wakati mbegu za wenzangu zimeota. Mfalme akamwambia, tulia hapa. Akautangazia umma kwamba Huang ndiye mfalme. Vijana wengine 99 walikasirika, wazazi na jamaa zao walikasirika, na wote waliokuja pale walikasirishwa na maamuzi ya mfalme, wakiona imekuwaje mfalme ampatie ufalme kijana ambaye hajatekeleza maagizo ya mfalme vizuri. Mfalme akatangaza kwamba Huang namtangaza kuwa mfalme kwa sababu ameonyesha uaminifu. Mwaka mmoja kabla niliwapatia mbegu ninyi nyote vijana 100 ambazo zilichemshwa, na hivi hakukuwa na namna yoyote ile ambayo mbegu hiyo ingaliweza kuota. Na hivi nyinyi vijana 99 mlichokifanya ni kwenda kununua mbegu nyingine mkazipanda, na ndiyo maana zikaota. Lakini Huang aliyavumilia yote. Ile mbegu ambayo nilimpa ndiyo ambayo aliipanda na haikuota, na hakuona shida kujaribu siku kwa siku kumwagilia na kuweka mbolea, lakini mpaka leo mbegu yake haijaota na amekuja na tope kuonesha juhudi zake. Na hivi Huang anatangazwa kuwa mfalme kwa sababu amekidhi kigezo cha uaminifu.
Na hivi kuanzia leo mfalme ni Huang. Umejifunza nini katika simulizi hili? Asante.